Taarifa kamili ya habari. Kongamano kuu la makambi ambalo limekuwa likiendelea kwa juma nzima hatimaye hii leo limefika tamati, huku zaidi ya watu 3,000 wakihudhuria kongamano hilo. Akizungumza na kituo hiki cha utangazaji cha Riomego Radio Tukuza Injili Milele Maisha Mbinguni FM kwa njia ya simu hii leo asubuhi, mwalimu wa watoto aliweza kuwashukuru sana wazazi kwa kuwapa watoto ili kujifunza nao katika vipindi mbalimbali vya watoto na kupelekea idadi ya watoto waliohudhuria makambi ya mwaka huu ikiongezeka ikilinganishwa na makambi ya mwaka jana. Takribani wanajeshi kadhaa wa chama cha upinzani cha Shetani wamedai kwamba kiongozi wao mwovu Shetani anawapatia kibarua kigumu bila malipo na huenda wakang'atuka kutoka chama hicho ambacho wanadai kuwa hakina mwelekeo ulio na uzima wa milele. Juhudi za kuwasiliana na wanajeshi hao ziligonga mwamba, lakini duru zinaharifu kwamba tayari wameazimia kung'atuka kutoka chama hicho na kujiunga na chama tawala cha mbinguni kinachoongozwa na mkombozi Yesu Kristo. Next. Mhubiri mmoja aliyekuwa akifanya mahajabu na ishara kuu kwa watu aitwaye Stefano hatimaye ameuawa kwa kupigwa mawe. Mhubiri huyo aliyekuwa ameteuliwa na wanafunzi wa Yesu Kristo kuhudumu kama mmoja wa mitume hatimaye ameuliwa kwa kupigwa mawe. Kabla ya kifo chake, Stefano aliweza kuomba huku akisema kuwa Bwana Yesu, pokea roho yangu, huku akipiga magoti na kulia akisema, Bwana Yesu, usiwahesabie dhambi hii. Akisha maliza kusema hayo, Stefano aliweza kuanguka chini na kuweza kukata roho yake. Mauaji kama hayo vile vile yatafanyiwa halaiki kubwa ya Wakristo wa kweli hivi karibuni, na wengi wao kuuliwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Tazama naja upesi sana na ujira wangu umkononi kumlipa kila mmoja sawa na matendo yake yalivyo. Akinukuu maneno hayo katika gazeti la Taifa Leo Sabato, Ufunuo wa Yohana ukurasa wa 22 mstari wa 12, muhariri wa gazeti hilo kupitia kwa mtumishi wa Mungu Pasta amewaomba Wakristo kuwa macho na kuelewa mwisho wa dunia kwa kusoma neno na kukesha kwa maombi, kwani kurudi kwa mwana wa Adamu kumekaribia. Aliyasema haya hii leo alipokuwa katika ziara yake ya makambi ya mwaka huu katika kanisa la Kiadventista la Riomego. Na wakati huo huo, habari zinazotufikia katika chumba chetu cha habari kutoka Bibliani zasema kuwa hapo jana Ananias na mkewe Safira waliweza kuhukumiwa kifo na mahakama moja nchini humo baada ya kupatikana na uongo uliozidi kilomita 10. Kwa mujibu wa habari tulizozipokea katika chumba chetu cha habari ni kuwa Ananias na mkewe Safira walikuwa wameuza kipande cha ardhi na kisha baadaye wakaamua kumficha Mwenyezi Mungu kiasi fulani cha mali yao. Baada ya Ananias na mkewe Safira kula kiapo cha uongo, wote wawili waliweza kuanguka chini papo hapo na kufa. Hivyo nasi kama Wakristo tumeombwa kuwa makini kwa kutoa saka na sadaka. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari ikikujia moja kwa moja kupitia Redio Makambi Riomego Tukuza Injili Maisha Milele FM kupitia masafa ya 66 hapa ndani ya Biblia.
Na kwenye habari za kimataifa, makamu wa Paradiso aliye pia ni mkombozi wa ulimwengu Bwana Yesu Kristo anatazamiwa kufanya ziara yake ya ghafla hapa duniani. Wingu linalompepa mfalme huyo linatazamiwa kuonekana upande wa mashariki punde tu baada ya pigo la saba. Atakapowasili mfalme huyo mkuu, atalakiwa mawinguni na halaiki kubwa ya Wakristo wa kweli walioziosha nguo zao na mioyo yao, na kisha baadaye wataandamana naye hadi ikulu ya mbinguni kwa ziara ya miaka 1000. Ziara hiyo atakayoifanya mfalme Yesu Kristo hapa duniani itawanufaisha watakatifu pekee. Michezo. Mechi kali baina ya timu ya Makambi FC na timu ya Black Satanic Ibilisi FC ya kuwania kombe la Tazama Naja Upesi hivi sasa inaendelea kuchezwa katika uwanja wa kimataifa wa Riomego Complex Stadium, huku kocha wa timu ya Makambi FC Pastor Eunice Orina kiarifu shirika hili la Kikoska ya kwamba timu yake iko imara na bila shaka huenda ikaibuka mshindi wa mechi hiyo, ili hali kapteni wa timu ya Black Satanic Ibilisi FC Bwana Shetani akihofiwa ya kwamba huenda timu yake ikashindwa kwenye kinyang'anyiro hicho na kukosa kuingia katika fainali za mbinguni hivi karibuni. Tangazo la kifo. Tuna furaha hii leo kukitangaza kifo cha Shetani. Kifo cha tangazwa cha Shetani ni mwanawe wifu, mkewe fitina, nduguye chuki, uongo na wengineo. Mwili umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hapa duniani. Mwili utaondolewa tena hivi karibuni na kusafirishwa moja kwa moja hadi nyumbani kwake kule Jahanam. Maombi na mazishi yatafanyika siku hiyo hiyo katika shambani mwake kule motoni. Jamaa na marafiki hawatakikani kukutana mahali popote kuandaa mazishi ya Shetani, bali wanaombwa kukutana tena katika kanisa la Mawawa SDA katika makambi yanayoanza hivi karibuni kwa ajili ya kujiandaa kwa kurudi kwa mwana wa Mungu hapa duniani. Tunaomba Mungu ailaze roho yake pahali papaya peponi, na wote waliopatwa na msiba huo tunawapa asanti sana. Kwa kuhitimiza taarifa hii ya habari, huwapa tena muktasari wake. Zaidi ya waumini wa kanisa la Kiadventista wa Sabato hii leo wakita kambi katika uwanja wa kanisa la Riomego SDA kwa ibada maalum ya makambi. Takribani wanajeshi kadhaa wa chama cha upinzani cha Shetani wamedai kwamba kiongozi wao mwovu Shetani anawapatia kibarua kigumu bila malipo. Hapo jana Ananias na mkewe Safira walihukumiwa kifo na mahakama moja nchini humo baada ya kupatikana na uongo uliozidi kilomita 10. Na kimataifa, makamu wa Paradiso aliye pia ni mkombozi wa ulimwengu Bwana Yesu Kristo anatazamiwa kufanya ziara yake ya ghafla hapa duniani. Na michezoni, timu ya Makambi FC hatimaye imeibuka mshindi baada ya kuitandika timu ya Shetani FC kwa mabao 7-0. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari.